Klabuni Liverpool hapo Anfield katika taifa la Uingereza, bado kuna hali ya sintofahamu kati ya mchezaji Mohamed Salah pamoja na viongozi wa klabu hiyo, na hiyo ni mara baada ya kuelezwa kuwa bado hawajafikia mwafaka kama viongozi hao watatimiza kile ambacho Mohamed Salah anakitaka, kwa maana ongezeko la mshahara pamoja na marupurupu, na pia Mohamed Salah mwenyewe kutokuwa tayari kupokea kile ambacho viongozi hao wako tayari kumpa. Sasa imeelezwa kwamba huenda Mohamed Salah akajiunga na timu mojawapo katika taifa hilo hilo la Uingereza, ingawa haijatajwa hasa ni ipi, kwa kuwa imeelezwa kwamba yeye mwenyewe anataka kubaki katika ligi ya nchi hiyo, yani Uingereza, kwa maana hiyo EPL. Mchezaji huyu ambaye mkataba wake unaisha mwaka 2023 anaelezwa kuwa ana furaha katika kikosi cha Jurgen Klopp, lakini mustakabali wake wa kukaa hapo mara baada ya msimu ujao bado haijafahamika. Na Salah amekuwa katika mazungumzo na Liverpool kwa zaidi ya miezi 12 kuhusu kuongeza mkataba, na inadaiwa mpaka hivi sasa bado hakujakuwa na mazungumzo ya ana kwa ana kwa kipindi cha zaidi ya miezi 6. Inadaiwa kumekuwa na pengo kubwa kati ya kile Salah ambacho anakitaka na kile ambacho klabu iko tayari kukitoa, na kwamba Salah anatazamia kuwa ni mchezaji wa sita ambaye atalipwa vizuri zaidi duniani. Sasa kwa mashabiki wa Liverpool, katika kuitakia mema klabu yenu, pengine labda muendelee kumuomba Mungu kuhakikisha kuwa Salah anasalia pia, kwa sababu tayari taarifa zinasema kuwa Sadio Mane yeye amekwisha kuonesha waziwazi kwamba ataondoka katika klabu hii hapo ya Liverpool, ambao katika misimu mitano sita hivi wamekuwa na mwendelezo mzuri sana na wamefanikiwa kuchukua hata makombe ikiwemo la UEFA Champions League, lakini pia hata ligi kuu kwa maana ya EPL. Sasa yote kwa yote tunaendelea kusubiri, kwa sababu tayari Jurgen Klopp yeye alikwisha kusema kuwa ni wachezaji ambao anawahitaji sana, yani Salah pamoja na Sadio Mane. Lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea klabuni hapo. Itakuwaje? Hatma itakuwa ni nini? Pia bado tunaendelea kusubiri. Mimi ni Harith Jaha.